Haya, waendelee kuomba kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanaomba dua sana ni watu wa Simba. Lakini nikuhakikishie kitu kimoja ndugu yangu. Mwenyezi Mungu hayupo kwa ajili ya kujibu dua za watu ambao kwanza wao kwa wao waelewani. Sio, umeelewa? Haeleweki tajiri msimamo wake yupi? Haeleweki mwenyekiti msimamo wake yupi? Haeleweki sijui mkurugenzi wa bodi, sijui nani mwenyekiti wa bodi, haeleweki msimamo wake ni upi. Kwa sababu ukiwaangalia watu wote wana madhaifu yao na makosa yao. Sawa? Mwenyekiti analalamika timu ikipoteza anatupiwa yeye zigo la misumari. Mkurugenzi, no mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sawa, anakwambia viongozi wa Simba wana changamoto ya afya ya akili. Ukirudi kwa bosi ana comment kwenye ukurasa wa klabu, sijui anataka ajibiwe na admini, anauliza transformation imefikia wapi. Hivi hawa watu wote ukiwachukua wote hawa mawazo yao ukienda kuyasaga kwenye blender unapata nini? Ahmed Ally anatakiwa ajitokeze hadharani aombe radhi kwa Watanzania. Awaombe radhi Watanzania wanaomfuatilia yeye na wanaopenda mipira na michezo kwa ujumla. Ahmed Ally amezungumza kauli ambazo hakutumia hata tafsida. Amezungumza maneno ambayo ni makali mno. Unadiriki kusema Elie Mpanzu anafanya mapenzi pale Yanga, anafanya mapenzi na nani? Nani anayefanywa? Elie Mpanzu anamfanya nani mapenzi? Umeona kauli hizi?
Captain Kizinga, mambo vipi?
Bana, poa vipi ndugu yangu?
Nzuri.
Uko fresh?
Mbona bado uko Dar es Salaam ndugu yangu?
Ya, ni kweli bado niko mjini hapa. Bado naendelea kujichanga. Na naomba Mungu sana ya Rabbi ya Ilahi. Watu wa Yanga bwana, watu wa maana sana. Watu wa Yanga wanapenda kile tunachokifanya. Na hata mtu wa Simba naye anajumuika, sababu si kapteni wa mashabiki. Bana, tumekuwa tukihudhuria sana mechi nyingi za Yanga. Na hii ni muhimu sana, lazima twende. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaomba support kwa wale ambao wana appreciate kile tunachokifanya. Sisi dhamira yetu ni kuondoka kesho asubuhi. Tulikuwa tuondoke leo, lakini sasa inabidi tuondoke kesho asubuhi. Tunawaomba wale wadau, kama utaguswa na hili basi namba ni 0656 200 983. Wapo wanaoifahamu kupitia Bongo. Hii namba ni namba ambayo unaweza ukanicheki pia, iko WhatsApp, ukatusapoti kwa ajili ya sisi twende kesho.
Guantanamo Bay.
Yaani sio tu kwenda Guantanamo Bay, twende tukaingie robo.
Kwenye robo hapo sasa.
Twende tukaingie robo.
Kwenye robo hapo ndo kuna ugumu.
Ni kweli kwamba haitakuwa rahisi, lakini kwa namna ambavyo mimi nimeipata siri kutoka ndani kabisa ya uvungu ni kwamba hii mechi ni mechi ambayo inakwenda kuonyesha ukubwa wa Engineer Hersi katika soka la Afrika ngazi ya vilabu, inakwenda kudhihirika hapo. Zamani tulikuwa tukinyanyasika sana katika soka la Afrika. Unaweza ukawa unacheza mchezo wako hapa dhidi ya Mwarabu, lakini unaweza ukajikuta unachapika hapa hapa nyumbani. Yaani Mwarabu hapa nyumbani kwetu sisi kunakuwa ni kama kwao kwa sababu ya kuwa mtawala. Kwa hiyo kwa sasa ni wakati sasa sahihi wa sisi kufanya mabadiliko makubwa. Mara baada ya kuwa na viongozi ambao wanazunguka kila maeneo. Hersi anatoka hapa na kwenda kila baadhi ya sehemu, lakini yote hiyo ni kwa sababu ya kujenga mpira wetu wa Tanzania na Afrika. Kwa hiyo tunaamini kupitia yeye hii tunakwenda, hii tunavuka, tunakwenda hatua ya robo finali, na nimefurahi sana kumuona Gharib GSM naye akiwa katika sehemu ya kwenda kuwapa motisha wachezaji wetu. Uwepo wake pale, we mwana Yanga unabaki nje nyumbani unafanya nini? Yaani imagine kwamba GSM tajiri anayetoa fedha zake saizi yuko pale Amani, saizi yuko Zanzibar, wewe umekaa nyumbani unafanya nini? Kama kuna sehemu mwana Yanga yoyote ataumia, anayependa Yanga yake, kama kuna sehemu atakuja kuumia, kwa nini hakuwepo kwenye eneo la tukio? Ni hii hapa. Yaani utaumia sana kama haujafika pale New Amani. Yaani sisi tunakwenda kuingia robo. Mimi nakwenda robo kwa hisani ya wana Yanga ujue hawa.
Sio kwa hisani ya Ahali.
Wakinifanyia mpango hapa mimi niende kesho na watanifanyia wana Yanga. Hawana baya.
Mimi nilijua unaenda kwa hisani ya Al Ahly.
Bongo hii bongo inafika mbali sana. Wako watu kutoka Malawi, Mozambiki, USA, wapi.
Tanzania humu sehemu nyingi mbalimbali. Naamini kupitia hii watatia vitu, watasupport, sisi tutakwenda Zanzibar.
Inshallah.
Na ninakwenda, yani ukiona nimekwenda tu basi wana Yanga wameshafanya yao, watu wa mpira wameshafanya yao, nimekwenda na nikirudi hapa nakuja kuwashukuru.
Sawa Captain Kizinga. Tatizo mechi ni mbili ambazo inabidi zichezwe na Young Africans. Wewe unaweza ukatoboa pale Guantanamo Bay, lakini vipi kuhusu kule Cairo?
Ndio maana nimesema kwamba ule ukubwa wa president unatakiwa uonekane hapo, kwa maana ya kwamba kuna kitu lazima afanye yeye kama president hapa, kwa sababu ni watu wawili tu ndio wanahitaji faida. Mtu wa kwanza ni sisi, tunahitaji kushinda dhidi ya JS Kabylie goli kuanzia 2 na kupanda juu, lakini wakati huo huo tukiomba Mungu ya Rabbi jalia wale National nao wapate ushindi wa mfunge FAR Rabat. Mimi naamini kwa maandalizi yaliyofanywa na National wanakwenda kupata ushindi, lakini naamini kwa upuuzi ama niseme neno ujinga walioufanya FAR Rabat ndio utakaokwenda kuwaponza na wao kukosa faida, kwa sababu walikwenda kucheza mchezo wakiwa nyumbani na National Ahly. Walifanya fujo kubwa sana kiasi kwamba ikafikia hatua mpaka kuingia na silaha ndani ya uwanja. Mchezaji ameona kisu kipe, watu wametupa mpaka kisu, ni silaha iliyoweza kumdhuru mchezaji. Imeenda mbali sana mpaka kufungiwa mashabiki kwa sababu ya fujo alizozifanya. Yaani mgeni anakuja umfanyie fujo, alafu bado wewe sasa unategemea baadaye mechi ya mwisho ndo akuokoe akusaidie. La hasha, haiwezi kuwa hivyo. Lakini pia ukiangalia National bado anahitaji nafasi ya kukaa kileleni kwa ajili ya kujihakikishia kuongoza kundi. Umeelewa? Lakini licha ya hivyo bado hii mechi ni ngumu kwa kocha, kwa sababu kocha ameonekana kutupiwa lawama sana wa National Ahly kwa kuwa ameshinda michezo mitatu tu nafikiri nyumbani. Lakini mchezo no, ameshinda michezo miwili nyumbani. Lakini kuna michezo mitatu hii ugenini ameshindwa kupata matokeo. Umemfunga JS Kabylie nyumbani kwako goli 4, unakwenda kucheza na JS Kabylie nyumbani kwake unashindwa kupata matokeo. Unakwenda kucheza na Yanga unatoa sare unashangilia. Unakwenda kucheza na FAR Rabat unatoa sare. Timu ambayo inatakiwa labda pengine iende fainali na Dar es Salaam Young Africans ya michuano ya klabu bingwa, halafu watu wanaanza kukukatia tamaa, kwa nini umeshindwa kuwa unapata matokeo? Kwa hiyo kwa mwalimu pia bado ni mechi ambayo atahitaji aingie na nguvu zote na hamasa ya kutosha. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda zaidi ni kuona tayari management ya National Ahly tayari imefanya jambo kuhusiana na mashabiki. Mashabiki wote watakwenda kuingia full house. Mpaka sasa hivi ni full house. Unaweza ukaona ni kiasi gani thamani ya huu mchezo ni kubwa kiasi gani. Kwa sisi hatuna mashaka na National, kwa sababu National Ahly na sisi tayari tumeshakuwa na mahusiano mazuri. Unaweza ukaona ukubwa wa Engineer Hersi uko wapi. Engineer Hersi baada ya kuona katika eneo la Afrika tayari amekwisha maliza kila kitu, akaanza kuvuka mipaka ya nchi ya bara, amekwenda mpaka bara la Ulaya. Unaweza ukaona Yanga wana mahusiano mazuri na timu kutoka Ulaya, si ndio? Yes, timu bingwa kabisa wa michuano ya Europa. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kitu ambacho kiko pale. Ni Sevilla, eh? Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona anajaribu kutengeneza mahusiano makubwa mno ambayo atakuja kuleta faida baadaye. Kwa hiyo mahusiano mazuri na nchi za Afrika hizi, haya yatakwenda kutubeba sisi. Yes, naamini tunakwenda tu robo finali.
Takwenda hatua ya robo finali.
Tunakwenda tena kwa kishindo sana, na hii tunaenda kuwastaajabisha waliokuwa wengi. Naamini kwamba ule wimbo waliokuwa wakiimba wao, ule ni wimbo wetu, lakini unaishi kwao. Hawaamini macho yao. Hey, hawaamini macho yao. Wakati huu sisi ndo tunaimba sasa. Wao hawaamini macho yao. Halafu wanataka sana tufanane nao. Yaani wewe ushajifia kabisa tayari, watu ushaona kabisa ukafa, na mazishi yake ni leo katika dimba la hayati Benjamin Mkapa saa moja moja hivi watu wanaenda kuzika. Lakini sisi bado tunapumua.
Wanasema watamaliza na pointi sawa na nyie.
Hawawezi kumaliza sawa na sisi. Nani kakudanganya?
Nyinyi mna 5?
Kama tuna tano ndo nani anatufunga? JS Kabylie anatufunga.
Wanasema unapigika.
Na JS Kabylie. Haya, waendelee kuomba kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanaomba dua sana ni watu wa Simba. Lakini nikuhakikishie kitu kimoja ndugu yangu. Mwenyezi Mungu hayupo kwa ajili ya kujibu dua za watu ambao kwanza wao kwa wao waelewani. Sio, umeelewa? Haeleweki tajiri msimamo wake yupi? Haeleweki mwenyekiti msimamo wake yupi? Haeleweki sijui Sijui mkurugenzi wa bodi, sijui nani mwenyekiti wa bodi, haeleweki msimamo wake ni upi. Kwa sababu ukiwaangalia watu wote wana madhaifu yao na makosa yao. Sawa? Mwenyekiti analalamika timu ikipoteza anatupiwa yeye zigo la misumari. Mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sawa, anakwambia viongozi wa Simba wana changamoto ya afya ya akili. Ukirudi kwa bosi ana comment kwenye ukurasa wa klabu, sijui anataka ajibiwe na admini, anauliza transformation imefikia wapi. Hivi hawa watu wote ukiwachukua wote hawa mawazo yao ukienda kuyasaga kwenye blender unapata nini?
Kuyasaga?
Kwenye blender.
Captain Kizinga.
Tuangalie vizuri. Kwa jamaa Watanzania na wazee kwa Watanzania, mtueleze hili jambo. Wewe unamuomba Mungu Yanga asiende hatua robo finali, si ndio? Wakati unamuomba Mungu wewe mwenyewe una matatizo yako, kwa nini usiombe Mungu akakusaidia ya kwako yakaisha? Ndio maana nakwambia hawa watu hawa Mungu hawezi kupokea dua yao ya sisi kutuferisha, kwa sababu wao wenyewe wana mazito yao. Ndio maana nimekwambia Cletus Magori anasema kuna viongozi ndani wana changamoto ya afya ya akili, wenda wazimu, si ndio? Hiyo chukua weka pembeni. Ngungu Boy mwenyekiti anakuambia acha wanitupie mimi zigo la lawama, wafurahi wao, timu ikishinda wasifiwe wao, timu ikifanya vibaya acha wasababishe mimi nipigwe nitukanwe, na yabeba yote na sitakuja kusema kokote. Sawa, hii weka pembeni. Bosi mwenyewe anakwenda kucomment kwenye ukurasa wa klabu, anasema transformation imefikia wapi? Yaani mambo ambayo wewe ungeenda kuyauliza ndani ya vikao vya ndani vya familia kama sehemu ya familia, unaenda kuuliza kwenye comment pale. Sasa tunakuuliza umecomment kama mwanachama au kama bosi? Sasa yale yote chukua yatie kwenye blender.
Unapata nini?
Kitu utakachokipata pale, Mwenyezi Mungu anaangalia, shenzi kaa pembeni huko.
Captain bwana. Ahmed Ally anasema kuna kijana ametumwa, Hans Rafael, kwa ajili ya kuja kuwasemea watu wengine. Lakini kama mnamhitaji Mpanzu, mje, kuna taratibu za kufuata. Na Young Africans tukumbuke, mlikuwa mna taarifa kama hizo, hasa influencers, kwamba Elie Mpanzu yuko Simba lakini akili yote iko Young Africans. Ahmed Ally alikuwa anawakusudia Young Africans.
Kwanza niseme kitu kimoja. Tuko kwenye nchi moja ya amani sana ambayo tunazingatia uweredi na misingi yetu kama Watanzania. Heshima, utu, yani safi tu. Umeelewa? Hatujawahi, sio sifa yetu sisi kuzungumza maneno ya sofa, sio utamaduni wetu kuweka vitu ambavyo havifai kwenye jamii. Ahmed Ally anatakiwa ajitokeze hadharani aombe radhi kwa Watanzania. Awaombe radhi Watanzania wanaomfuatilia yeye na wanaopenda mipira na michezo kwa ujumla. Ahmed Ally amezungumza kauli ambazo hakutumia hata tafsida. Amezungumza maneno ambayo ni makali mno. Unadiriki kusema Elie Mpanzu anafanya mapenzi pale Yanga, anafanya mapenzi na nani? Nani anayefanywa? Elie Mpanzu anamfanya nani mapenzi? Umeona kauli hizi? Kwa niombe vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe vinamchukulia hatua za kisheria Ahmed Ally, kwa sababu ametumia kauli mbovu, kauli ambazo hazina afya. Kama wewe mtu ambaye ni kioo cha jamii, hazina afya, amekosea mno. Kumbuka Hans Rafael yule ni mchambuzi, amezungumza. Pengine Hans Rafael ana mazungumzo ya kimya kimya, pengine na mchezaji, ana urafiki, ana mahusiano mazuri na mchezaji, maybe wamekaa sehemu katika mapumziko ya kukaa na kupiga story, mchezaji kamwambia, mimi pale Simba mnavyoniona mimi pale Simba mwili tu, lakini roho yangu iko Yanga. Kama kamwambia Hans, wewe ulikuwepo? Unabisha ulikuwepo? Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya Ahmed Ally ni kuomba radhi. Lakini pia hutakiwi kupaniki kwa sababu Hans amesema, Jemedari anasema mangapi? Licha ya Jemedari, Ahmed Ally hapa hapa stesheni anasema Pacome Zouzoua anakwenda Simba, amechoka kuchoma sindano kama mama mjamzito. Unaona mambo mawili haya. Anasema sindano mama mjamzito kwanza, akawakosea mama wajawazito.
Akamkosea Elie Mpanzu, anakuja akamkosea Pacome, anakuja kurudia tena huku kuzungumza maneno yasiyofaa. Kwa hiyo nimwambia Ahmed Ally, kwa mamlaka niliyopewa ya kuwa nahodha wa mashabiki na kutaka Ahmed Ally haraka iwezekanavyo, kabla sijachukua hatua nyingi za kisheria, kuhakikisha unajitokeza mbele ya hadhara na kuomba radhi kwa kauli zako za kusema Elie Mpanzu anakwenda kufanya na mapenzi na nani. Futa kauli hiyo haraka iwezekanavyo, vinginevyo tutakwenda kukupeleka kwenye vyombo vya sheria. Baraza la Kiswahili BASATA litakuja, litashiriki kutafsiri kile ulichokizungumza. Kikionekana ni cha ovyo, wewe jela. Lakini vile vile Ahmed Ally, wewe unakufichia siri kwa sababu tuendelee kupata faida kutoka Simba. Wewe ndo mtu pekee ambaye umekuwa ukivujisha siri zote. Wanafamilia yote wa Yanga tulio karibu na klabu tunajua
Jasusi.
jasusi.
Yaani Ahmed Ally ni jasusi.
Na hata hivi tumezungumza tu hapa, tumemkosea sana Ally. Hatukutakiwa kuzungumza hapa. Jasusi ndo huyo. Tumefanya heshima kubwa. Lakini kama anashindwa kuwaheshimu Watanzania, anawatolea kauli chafu, basi lazima tuwaambie Watanzania wanatakiwa kujua. Hata kile kikao walichokaa mwenyekiti wa timu na wale vijana ambao uliwaona wameropoka, wale vijana ambao mpaka sasa hivi wanatuhumiwa kwamba ni matapeli, wale vijana ambao walikosea heshima klabu, wakaifanya ichanganyikiwe klabu mpaka inatoa taarifa kwa umma mbili mbili. Taarifa ilitoka kwake huku akisema, jamani, mwenyekiti amewaita vijana, ana kikao nao, hawa vijana wataenda kulipua bomu muda sio mrefu. Na kweli likaja likalipuka bomu. Nafikiri ulimsikia jasusi kwenye kurasa wa Ally amesema, dogo tulia, usipige simu,
Kumbe anayemuita dogo ndo.
yeye mwenyewe. Hasa watu wana faili lake. Shehe, wewe unakuja klabuni, hapo upo kazini. Shehe nakwambia hivi, kama hajaondoka Ahmed Ally, Simba sisi tunampiga tutakavyokuwa tunataka. Lakini akiondoka Ahmed Ally ndo wao watakapokuwa wamepata neema na uafadhali. Lakini nakuhakikishia Ahmed Ally akiwa ndani mule, sisi tunaendelea kufurahi na tunamuombea aendelee kuwepo mule. Ndio maana tulisema Jesusi aliyoko ndani mule hawawezi kumjua na wameshiriki naye kikao.
Shukrani sana Captain Kizinga.
Asante sana.